Kipenga cha mwamuzi Khadija Mastoka kimeanzisha mchezo huu wa kundi B, ikiwa ni mchezo wa 38 tangu kuanza kwa michuano hii ya Silent Ocean Ramadhan Cup msimu huu. Tunakwenda kushuhudia burudani ya soka sasa. Superb Twaha na boli, Twaha anachukua kwanza, anaachia pasi ile, aika penetration ile, lakini inakuwa ni ngumu, anaika mpira ule Twaha Ibrahim, mpira ambao anakuwa hauna kasi, lakini ameteleza, lakini boli ipo katika ima yao tena katika nafasi kule. Bila shaka kipenga hicho ni kuashiria ni offside.
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Kilimanjaro Star Cargo.
Faida kona sasa kwa Nkwabi kwenda kupaka mafuta mlinda mlango Wolfram Fintan, lakini bado umiliki upo kwa Nkwabi kwenda kupitisha mpira ambao umefika vyema, weka cross, lakini namba kubwa ni wachezaji wa Kilimanjaro, lakini ukiambiwa tayari walishazidi katika eneo la kuotea. Na kipenga cha mwamuzi Khadija Mastoka kinakamilisha dakika 30 za kipindi cha kwanza ambazo zinakamilika pasina kushuhudia bao kwa upande wote. Sio Nkwabi Supermarket, sio Kilimanjaro Star Cargo, itabaki ni hadithi tu. Mimi ni Sefu Bongi katika matangazo ya Kiswahili, lakini mwenzangu ni Hashim Kusaga kwenda kumalizia kipindi cha pili hapa katika uwanja wa Kidongo Chekundu Mnazi Mmoja. Burudani ya soka iko hapa, ni Nkwabi katika nafasi mapema, wala hawajataka kujiuliza, wala hawajataka jasho liweze kumwagika, wala hawajataka mwili uweze kupata ule mshike mshike ule. Nasoro Njopeka anawacha kwake Twaha Ibrahim. Twaha na boli, Twaha anapitisha mpira na anaondoka zake Twaha Ibrahim.
Juhudi binafsi waweza kusema za Twaha Ibrahim baada ya kuweza kuwatambuka. Tazama hapo, alikwenda akapita katikati ya walinzi wawili, akaja mwingine akamwekea munda ile, lakini akaforce na kuforce na kuweza kupiga mpira ambao haukulenga lango.
Ramadhan weka cross ndani kule sasa, nafasi lo, acrobatic, linapigwa bao la kideo hapa na Super Sam Tariki Mikonga, lakini mwamuzi anasema hapana, limefungwa bao la kideoni, lakini sio katika eneo ambalo lilihitajika lifungwe kutokana alishakwisha otesha kibanda.
Ni Fadhil Jumanne aliweka katika upande wa kulia, ikamiminwa cross mujarabu sana, mwanaume akakunjuka ile akapiga acrobatic na ikaingia kambani.
Yuko pale Juma Mgunda, weka mpira ndani kule sasa. Oh! Alimtuma mbali Wolfram Pinta, lakini ameshindwa kufika na mpira pia umeshindwa kufika.
Jaribio zuri baada ya mpira ule wa kutenga, ama alitunisha ule msuri. Tazama namna ambavyo ulipigwa ule mpira ukavuka ukuta,
Sasa kati ya timu
huenda wakatumia nidhamu kubwa
Inawekwa shuti ndani kule sasa, lakini unaondoshwa.
ya Nkwabi Supermarket dhidi ya timu ya Kilimanjaro Star Cargo.
Bado jaribu kupambana Nkwabi, lakini imekuwa ni nyepesi.
Ninamtangaza mchezaji anayevaa jezi nambari 3 Ramadhan
Ramadhan Cup.
Wao sasa Kilimanjaro Star Cargo, mpira ambao umewekwa pembeni kule sasa, weka cross ndani kule, mlinda mlango anakwenda kuunyaka.
Mgunda, ni msugua wa pale Handeni, ni miongoni mwa wageni waalikwa ambao wamejitokeza kushuhudia man of the
Hey, Juma Mgunda alikuwa akitazama.
Kwa hiyo Sefu, unaweza
match, zawadi yake shilingi 100,000 za Kitanzania.
ukaelewa pale.
Mechi imemalizika, tunamwomba man of the match kwa ajili ya kuja kupokea zawadi yake.
Kipenga cha mwamuzi Khadija Mastoka kinakamilisha dakika 60 za mchezo wa kwanza kutoka kundi B kwa ushindi kwa upande wa Nkwabi, wakipata kwa ushindi wa bao 1-0.
Mechi hii ilikuwa ni mechi ya maamuzi, nani anakwenda hatua ya robo fainali. Nkwabi Supermarket licha ya kwamba ameshinda bao 1-0, lakini Kilimanjaro Star Cargo kwa wastani mzuri wa magoli ambayo wameyapata katika michezo iliyopita, wao wanakwenda moja kwa moja kwenye hatua ya robo fainali.
Imekuwa ni burudani nzuri ya soka ambayo tumeshuhudia hapa full time. Kilimanjaro Star Cargo 0, Nkwabi Supermarket 1. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga. Tukutane katika mchezo unaofuata.
Na